We are. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. And Lord, bless us even as we hear your word. Remind us and help us to understand of the atonement that came with Jesus. Bless us in Jesus' name we pray.
Amen.
Man, we can get seated in Jesus' name.
Tunaweza keti.
So I've begun by speaking about our first parents who sinned against God.
Nimetangulia kwa kuongea kuhusu wazazi wetu wa kwanza waliomwasi Mungu.
That is a good lesson of what sin does.
Hiyo ni fundisho vizuri kwa vile dhambi inafanya.
The first mention of death in the Bible,
Kifo cha kwanza kinapotajwa katika Biblia,
God himself spoke of death
Mungu mwenyewe aliongea kuhusu kifo.
because he had warned our parents.
Maana alikuwa amewaonya wazazi wetu.
The moment you shall eat from this tree in the middle of the garden,
Akawaambia mkikula tunda kutoka kwa hii shamba mtaweza kufa.
you will die. But we can see Satan tempting our parents.
Lakini tunaona shetani akitia majaribu wazazi wetu.
And because Satan knows
Maana shetani anajua
that it's only sin that can bring death.
ya kwamba ni dhambi inaleta kifo.
And that's why he tempted Eve.
Na ndio maana akaweza kumjaribu Eva.
And the rest of the story we know.
Na akisha hadithi tunaijua.
They succumbed to the temptation.
Wakaweza kuingia katika majaribu.
And that's where they opened door for fear, shame, guilt, and even death and sickness.
Na wakaweza kufungua mlango wa kifo katika maisha yao.
So the very moment that we hear of death,
Wakati tunaposikia katika kuhusu kifo,
it's good to remind ourselves that the first death
tunajua ya kwamba kifo cha kwanza
is being separated from God, because that leads to the ultimate physical death.
ni kutenganishwa na Mungu. Maana inaleta kifo ambacho kinafanyika kila rasmi.
So when we are separated from God spiritually, then we only wait to die physically.
Wakati tunatenganishwa na Mungu katika roho, tunagojea kufa kile kifo cha ulimwengu huu.
But thank God, because He is a loving God. He is a caring God.
Lakini tunashukuru Mungu maana yeye ni Mungu wa upendo.
He went back to our parents and was looking for them.
Aliweza kurudi kwa wazazi wetu
Where are you?
na akawatafuta akauliza mko wapi?
And they were telling God, we are naked. We felt naked.
Na wanaambia Mungu ya kwamba walikuwa uchi.
Because what sin does is to bring awareness of a guilty conscience.
Maana kile dhambi inaleta ni hukumu.
Because before they were not guilty.
Maana kabla ya hili dhambi hawakuwa na hukumu.
But now they were guilty.
Lakini wakati huu walikuwa wanajihukumu.
So saying we are naked,
Kusema ya kwamba tuko uchi
that indicates something wrong.
inaonyesha ya kwamba kuna jambo halikuwa sawa.
Because they could no longer enjoy sweet fellowship with God.
Maana hawakuweza kufurahia yale Mungu alikuwa amewapatia.
They knew God is a holy God.
Walijua Mungu ya kwamba Mungu ni mwaminifu na mtakatifu.
But sin can never enjoy fellowship with God.
Lakini hakuna wakati dhambi inashiriki na Mungu.
And that's why they went to hide.
Na ndio maana alienda kujificha.
But God, in his loving kindness,
Lakini Mungu katika upendo wake
he sought man
akaweza kutafuta mwanadamu
to reconcile him back.
na ili aweze kumpatanisha na yeye,
Something that he never did to angels.
na kitu ambacho hakufanya kwa malaika.
And that's why he is looking for mankind.
Na ndio maana anamtafuta mwanadamu.
And that's when we see the first act of kindness from God himself.
Na tunaona jambo la kwanza Mungu anafanya la upendo.
He clothed their nakedness
Aliweza kuwavalisha mavazi,
with an animal skin.
akaweza kutumia ngozi la mnyama.
That speaks of the first sacrifice that happened so that the first parents of our, I mean the first human race can be clothed.
Na hiyo inaongea kuhusu dhabihu la kwanza ambayo Mungu alifanya na ili aweze kumvalisha mwanadamu.
Theologians say that is the first sacrifice.
Wasomi wanasema ya kwamba hilo ilikuwa ni dhabihu la kwanza ambayo ilisaidia mwanadamu.
that helped mankind. And from that time, God taught mankind how to seek forgiveness or atonement.
Na kutoka ule wakati Mungu akafundisha mwanadamu jinsi ya kutafuta suluhu.
And he asked mankind only to look for an innocent animal to die on his behalf.
Na akafundisha mwanadamu kutoa mnyama kama dhabihu.
And the very moment you have sacrificed the animal, you are forgiven.
Na wakati unamtoa mnyama kama dhabihu unasamehewa.
And that continued during the time of Adam and Eve. We have Abel and Cain.
Na huyo ikaendelea kwa wakati wa Ibrahimu, wakati wa Kaini na Abel.
Now, we can see Abel used to offer to God good sacrifices.
Na tunaona ya kwamba Abeli alikuwa anatoa dhabihu ambayo ilikuwa inakubalika.
And God would always accept those sacrifices.
Na Mungu kila wakati alikuwa anapokea hii dhabihu.
But when the attitude of the heart is not right,
Lakini wakati moyo hauko hapo,
God was not accepting the sacrifice.
Mungu hakuweza kukubali ile dhabihu.
We can see God rejecting Cain's sacrifice
Tunaona ya kwamba Mungu alikuwa anakataa dhabihu ya Kaini,
because he was not doing what is right.
maana hakuwa anafanya lile ambalo lilikuwa linakusudiwa kufanya.
And God warned Cain, watch out, sin.
Na Mungu akaweza kumuonya
It's around you. It desires to have you.
na akamwambia ya kwamba jiangalie, maana dhambi ziko karibu na wewe.
And it's like Cain ignored the word of God.
Lakini kama Kaini hakusikiza kile Mungu alimwambia.
Satan was trying to tempt Cain to sin.
Shetani alikuwa anamjaribu Kaini
And he uses the inner thoughts of the heart.
na alitumia makusudio ya moyo.
And he plants the seeds of hatred.
Anaweka mbegu la kuchuki,
And it's like the devil was telling Cain, even this brother of yours, you can kill him.
na ni kama shetani alikuwa anamwambia hata huyu ndugu yako unaweza muua.
However much God had warned Cain, he killed his only brother.
Na baada ya Mungu hata kumwambia, aliweza kumuua ndugu yake pekee.
And you don't expect him to continue enjoying fellowship with God anymore.
Hautarajia kwamba ataweza kupata ushirikiano na Mungu.
And he also ran away.
Na akaweza kupotea.
He became a wanderer.
Akaweza kupotea jangwani.
His conscience was condemning him.
Dhamiri yake ilikuwa inamhukumu.
And even God was telling him, you have done wrong.
Na Mungu alikuwa anamwambia umefanya jambo lisilofaa.
You have shed the blood of your brother and it's crying for revenge. It's crying for me, to me.
Umemwaga damu ambayo haina hatia na inanililia.
And Cain did not care.
Lakini Kaini hakuweza kujali.
But you see, he was told by God,
Lakini aliweza kuambiwa na Mungu.
you will now be a vagabond or a wanderer on earth.
Aliweza kuambiwa ya kwamba utakuwa ukizunguka dunia.
Because when you have sinned against God and you don't have a repentant heart, there is no you can enjoy peace with God.
Maana wakati unatenda Mungu dhambi na huna moyo wa kutubu, hakuna wakati utafurahia amani na Mungu.
There is no you can enjoy fellowship with God until when you are restored back in right relationship.
Hakuna wakati upata ushirikiano na Mungu hadi ule wakati utarejeshwa na Mungu uhusiano wako.
And therefore Cain was supposed to repent.
Lakini Kaini alikuwa anafaa kutubu.
And after repentance, to offer that lamb before God and say, I'm sorry.
Alikuwa anafaa kutoa kondoo na aseme Mungu ya kwamba nisamehe.
But there's nowhere in the Bible we see Cain offering any sacrifice.
Lakini hakuna mahali katika Biblia tunaona Kaini akiomba msamaha.
So that's where I've come from when I speak about atonement.
Na hapo ndipo tumetoka wakati tunaongea kuhusu atonement.
Yeah, upatanisho. That's what I'm sharing in Leviticus 17:11, because even during the times of Moses, it continued.
Patanisho. Hata wakati wa Musa iliendelea.
Time of Abraham, it continued.
Wakati wa Ibrahimu iliendelea.
Time of Noah, they continued.
Wakati wa Nuhu iliendelea.
So during the time of Moses, Moses spoke these words.
Wakati wa Musa, Musa alizungumza maneno haya.
Actually, God spoke to Israelites through Moses and told them, the life of a creature is in the blood, and I have given it to you to make atonement for yourselves on the altar.
Mungu aliweza kuzungumzia wana wa Israeli kupitia Musa.
It is the blood that makes atonement for one's life. Okay? Nasemaje na Kiswahili? Kwa kuwa uhai wa mwili katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. So God spoke to the Israelites through Moses
Mungu aliweza kuzungumzia wana wa Israeli kupitia Musa.
and told them blood of an animal
Damu ya mnyama
has a very special purpose, because He knew people sin anytime they fall in sin.
ilikuwa na kusudi kuu. Alijua ya kwamba kila wakati mwanadamu anaanguka katika dhambi,
But he provided solution that I've given that blood of those animals to atone for yourself, to atone for your sins.
na akaleta ya kwamba damu ya mnyama inaleta suluhu ya dhambi.
So when we come to the New Testament, it is different.
Wakati tunapoingia Agano Jipya ni tofauti,
Because even during those times of the Old Testament,
maana katika hiyo ya Agano Kuu
people continued offering this sacrifice as a formality.
watu waliendelea kutoa dhabihu kama sheria.
People like David sinned against God,
Mtu kama Daudi aliweza kumtenda Mungu dhambi, na alikuwa mtu ambaye alikuwa na moyo wa Mungu.
and he was a man after God's own heart. He had all the riches of the world and of the animals.
Alikuwa na utajiri wote wa wanyama.
But you see, he realized something.
Alijua jambo fulani.
It is not that God loves those sacrifices.
Sio ya kwamba Mungu anapenda hizo dhabihu.
What God loves is the attitude of the heart.
Mungu kile anaangalia ni kusudi la moyo.
When you have a repentant heart, then God will come and bless you.
Maana wakati uko na moyo wa kusamehe, Mungu anakusamehe.
And this is the words that David spoke.
Na haya ndiyo maneno ambayo Daudi aliweza kuzungumza.
Psalms 51, 16 to 17.
Zaburi 51.
You do not delight in sacrifice, or I would bring it. You do not take pleasure in burnt offerings. Verse 17, my sacrifice, O God, is a broken spirit, a broken and a contrite heart, God, you will not despise. Ya, Biblia inasema dhabihu za, hebu tuanzie mstari wa 16, maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Verse 17, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudhara. A repentant heart will never be despised by God.
Moyo ambao unatubu hakuna wakati Mungu ataudharau.
Because there are times people offer sacrifices, but their hearts are not repentant.
Maana kuna wakati watu wanatoa dhabihu lakini mioyo yao haina msamaha.
That's what Jesus rebuked even during his time.
Na hicho ndio Yesu alikemea wakati wake.
People were trying to worship God, but their hearts were far from God.
Watu walijaribu kumwabudu Mungu lakini mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu.
And that's why Jesus asked people to be sincere before God,
Na ndio maana Yesu akauliza ya kwamba watu wawe waaminifu na Mungu, wawe na moyo ambao ni wa kusamehe.
to have repentant hearts. So when people are repentant before God,
Maana wakati watu wanasamehe katika Mungu,
God will always forgive their sins.
kila wakati Mungu anasamehe dhambi zao.
And now that Jesus Christ came, he made a stop to those sacrifices.
Na maana Yesu alikuja, Yesu akaweza kusimamisha zile dhabihu za wanyama,
And he himself became the Lamb of God to be sacrificed for the sins of the world.
na yeye mwenyewe akafanyika dhabihu ya dhambi.
Even John the Baptist said when he was speaking to the people,
Yohana Mbatizo alisema hivi kwa watu, wakati aliona Yesu akikuja,
when he saw Christ coming, he said, "Behold the Lamb of God that bears the sins of the world."
alisema ya kwamba tazama mwanakondoo anakuja kusamehe dhambi za watu.
Because Jesus came, and when he died on the cross, he died and shed his own blood.
Maana Yesu alikuja, na wakati alikufa msalabani, alikufa na akaweza kumwaga damu,
And that blood that he shed, God had a purpose in the blood of his son.
na hiyo damu ambayo iliweza kumwagika, Mungu alikuwa na kusudi ya hiyo damu kwa Mungu Baba yake.
Whoever seeks forgiveness, whoever seeks atonement,
Kwa yeyote ambaye anatafuta msamaha, kwa yeyote ambaye anatafuta upatanisho,
can be forgiven freely without offering an animal.
anaweza samehewa bila hata kutoa dhabihu ya mnyama.
And that's why we've come to honor the blood of Jesus.
Na ndiyo maana tumekuja kuheshimu damu ya Yesu Kristo.
Jesus, before he was crucified, he spoke about his blood.
Yesu kabla asulubiwe msalabani aliongea kuhusu damu yake.
He said, "My blood will be shed
Akasema ya kwamba damu yangu itamwagika kwa maana ya msamaha wa dhambi.
for the forgiveness of sins." And that's why it's important to realize
Na ndiyo maana ni muhimu kujua hivi,
that forgiveness of sins is very important.
msamaha wa dhambi ni muhimu sana.
Because when we go to God for forgiveness,
Maana wakati tunaenda kwa Yesu kwa msamaha,
then we are set free from guilty conscience.
tunaweza kutolewa hukumu
And then we are also eventually saved from eternal death before God.
na tunaondolewa kifo ambacho hakina mwisho.
You know, when we speak of forgiveness,
Wakati tunapoongea kuhusu msamaha,
Jesus spoke of eternal life.
Yesu aliweza kuongea kuhusu ufalme.
The Bible says
Biblia inasema
in Romans 6:23, the wages of sin is death.
Warumi 6 mstari wa 23 ya
But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
our Lord.
Uzima, hebu tuone hiyo kwa sababu Bible says, for God so loved the world, he gave his only begotten Son, that whosoever believes shall not perish, but have eternal life.
Believe die life.
And the Bible says, nasema kwa Kiswahili, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu
Bwana wetu.
Bwana wetu. So the gift of God that he gives to those who repent is life eternal.
Zawadi ambayo Mungu anapatia kwa wale ambao wanao msamaha ni maisha ambayo hayana mwisho.
When we come to Jesus with repentant hearts,
Wakati tunakuja kwa Yesu tukiwa na moyo ambao ni wa msamaha,
the gift we receive is eternal life.
kile kipawa tunapata ni ufalme ambao hauna mwisho.
You know, Romans, the Bible says these words in Romans 3:23.
Biblia inasema hivi katika Warumi 3 mstari wa 23.
And I think it's very important, IT, you just put that for us. Yes, the Bible says in Romans 3:23, for all have sinned and have fallen short of the glory of Jews and Gentiles. Everybody, all people have sinned and have fallen short of the glory of God.
Kila mwanadamu amemkosea Bwana.
And then verse 24 says very powerful words. For all have sinned and fallen short of the glory and are justified freely by his grace through the redemption that came by Christ Jesus. And then you see verse 25, the first part of part A of verse 25. God presented Christ as a sacrifice of
Atonement.
atonement. And that's where I wanted just to point out. Jesus Christ came as a sacrifice of atonement.
Yesu aliweza kukuja kama dhabihu ya upatanisho.
Oh yeah, of the sacrifice of atonement.
Kama dhabihu ya upatanisho.
For all have sinned.
Maana kila mwanadamu amemkosea Mungu.
Everybody have sinned.
Kila mwanadamu amemkosea Mungu.
It is not just Adam and Eve. Everybody have sinned.
Sio Adamu na Eva ambao walimkosea Mungu.
But you see, God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Maana Mungu aliupenda ulimwengu akaweza kumtoa mwana wake wa pekee.
And you see, when you believe in Jesus, you are justified freely by his grace.
Wakati unamwamini Yesu, unaweza kukombolewa kupitia neema ya Bwana.
Yes, you are counted righteous before God.
Unahesabika mtakatifu mbele za Mungu.
God does not hold you accountable anymore for sin.
Hakuna wakati Mungu anakuhukumu kwa sababu ya dhambi.
God cannot condemn you for sin anymore.
Hakuna wakati Mungu anakukemea kwa sababu ya dhambi.
As long as you are seeking forgiveness through Jesus.
Ingali kama unatafuta msamaha kupitia Yesu Kristo.
And that's why the Bible has said God presented him as a sacrifice of atonement.
Na ndio maana Biblia imesema ya kwamba Yesu Kristo alitolewa kama dhabihu ya upatanisho.
And when we speak of atonement,
Wakati tunapoongea kuhusu upatanisho,
we speak about redemption, forgiveness, and all that.
tunaongea kuhusu msamaha na haya mengine.
And that's why when we come to the book of Hebrews, and I just want now to speak something about what the Bible says in the book of Hebrews.
Na wakati tunapokuja katika kitabu cha Waebrania,
No, the Bible has said in verse 17,
Biblia imesema katika mstari wa 17,
for this reason he had to be made like his brothers in every way, in order that he might become a merciful and faithful high priest in service to God, and that he might make atonement for the sins of the people. You know, he had to be made like his brothers.
aliweza kufanyika kama ndugu zake.
Jesus shared humanity.
Yesu aliweza kushiriki wanadamu.
You know, to share humanity is to share the same body that I have.
Kuweza kushiriki wanadamu ni kuweza kupata mwili kama wanadamu ambao tuko nao.
So when I'm tempted to sin,
Wakati najaribiwa kutenda dhambi,
Jesus was also tempted to sin because he had this body.
Yesu wakati mwingine alijaribiwa kutenda dhambi maana alikuwa na mwili huu.
So when you speak about temptation,
Wakati tunapoongea kuhusu majaribu,
Jesus went through temptation.
Yesu aliweza kupitia majaribu pia.
When you speak about hunger, Jesus suffered hunger.
Wakati tunaongea kuhusu njaa, Yesu aliweza kupata njaa.
When you speak about thirst, Jesus suffered about thirst.
Wakati tunaongea kuhusu kiu, Yesu pia aliweza kupitia kiu.
He was a human. By the way, we say he was 100% human
Alikuwa 100% mwanadamu
and also 100% God.
na pia alikuwa asilimia 100 Mungu.
So the side of human was suffering.
Ile part ambayo tunasema ni ya mwanadamu ilikuwa inapitia.
And that's why he can understand you when you are going through temptation.
Na ni maana anakuelewa wakati unapitia majaribu.
And he is a perfect example of how to overcome Satan.
Na yeye ni mfano mzuri wakati vile jinsi ya kuweza kumwepuka shetani.
Because he knows the first Adam fell into sin.
Maana anajua kama mwanadamu wa kwanza aliingia katika dhambi.
But Jesus As second Adam, resisted sin and said no to Satan.
Lakini Yesu yeye aliweza kushinda dhambi.
And when he overcame all temptations,
Na wakati aliweza kuyapita majaribu yote,
the approval of God was upon his life.
Yesu alikuwa juu yake.
The approval of God, kibali.
Kibali cha Mungu.
And that's why God raised him from the dead.
Ndio maana Mungu akaweza kumuokoa kutoka dhambi.
Because he never sinned.
Maana hakutenda dhambi.
And actually even Jesus told all the people he never sinned.
Na Yesu aliambia watu wote ya kwamba yeye hakutenda dhambi.
Even before Pilate, there was no sin in his life.
Hata wakati alipelekwa katika mkuu hakuna dhambi ilipatikana.
Even Pilate told the people, me, I don't see any sin with this man.
Pilato alisema ya kwamba sioni dhambi kwa huyu mwanadamu.
And he asked for water to wash his hands in innocence.
Na akauliza maji yaweze kuoga mkono.
So even Pilate said he had not any reason to crucify.
Na Pilato akasema haoni sababu ya kumsulubisha.
But you see, the Jews said, crucify him.
Lakini Wafarisayo walisema ya kwamba waweze kumtia msalabani.
Kill, we want him to die the most painful death.
Na walitaka akufe yule kifo ambacho kilikuwa cha uchungu.
And during that time of the Roman rule, crucifixion was the worst kind of death.
Na wakati ule wa uongozi wa Warumi, kutiwa msalabani ilikuwa ni hukumu ambayo ilikuwa kuu.
When anybody had committed a capital offense,
Wakati mtu alitenda dhambi kuu,
one was allowed to bear the cross and to move all around.
ilikwenda kugharimu na beba msalaba na unatembea.
And people were saying, imagine he is going now to be crucified.
Na kila mtu angekuona ya kwamba anaenda kusulubishwa.
There was fear, and it was a lesson to everybody never to commit any offense to the Roman rule.
Kulikuwa na hofu na kulikuwa ni funzo ya kwamba usiende dhambi katika huo Urumi.
And even the Romans were saying, we don't want that kind of death to all Roman citizens. We don't want.
Na Warumi walikuwa wanasema ya kwamba hawataki kifo kama hicho kwa watu wao.
Because it was horrific, it was bad, it was terrible.
Maana ilikuwa ni kifo ambacho ni cha kushangaza.
But Jesus had no sin to go or to deserve such like a punishment.
Yesu hakuwa na dhambi. Hakuwa na dhambi kupata kifo kama kile.
But it all happened for our sake.
Lakini ilifanyika kwa sababu yetu.
Jesus chose to share humanity, to identify with man in the greatest pain that he can go through.
Yesu alichagua akaweza kushiriki wanadamu na akaweza kushiriki na mwanadamu katika uchungu,
Therefore, he chose to die for you.
na akachagua kufa kwa sababu yako,
And he chose the worst death, death on the cross.
na akachagua kile kifo kilikuwa cha uchungu cha msalaba,
He endured pain of the nails.
na aliweza kustahimili uchungu wa misumari,
And he did that with a purpose:
na alifanya kile akiwa na kusudi kutuokoa sisi na hii kututia nguvu sisi.
to save us, to encourage us. That do not fear death anymore.
Na akasema ya kwamba tusiogope dhambi tena,
Do not fear death anymore.
tusiogope kifo tena.
What you are supposed to fear is sin.
Kile tunafaa kuogopa ni dhambi.
Don't sin against God anymore.
Tusimtende Mungu dhambi tena.
If you live a righteous life, you have no reason to fear death.
Maana ukiishi maisha ambayo ni ya utakatifu, hauna sababu ya kuogopa kifo.
And even he spoke about the worst death.
Na akaongea kuhusu kifo kikuu.
He even told the disciples, don't fear people who can kill this body.
Aliambia wanafunzi wake, usiogope wale wanaoua mwili huu.
Fear God who can kill this body and afterward take you to hell. That is the second death.
Ogopa Mungu ambaye anaweza ua mwili huu na upeleke jehanamu.
And Jesus warned the people, repent of your sins.
Na Yesu akawaonya watu, atubu dhambi zenu.
Because if you don't repent of your sins, the worst will happen to you.
Maana usipotubu dhambi zako, kile ambacho ni cha kushangaza kitafanyika kwako,
And the worst is not physical death.
na si kifo ambacho kitafanyika cha mwili.
The worst that can happen to you is to be taken to hell by God, where you will cry forever, where you will suffer forever.
Kile ambacho ni kibaya ni kwenda jehanamu, mahala utakuwa na makilio milele, mahala utapitia uchungu milele.
You know, when people are crucified, if they can only trust God and seek forgiveness of God, God would forgive their sins.
Wakati watu wanasulubiwa, kama wanaweza muamini Bwana na watafute msamaha wa Bwana, Mungu anaweza wasamehe dhambi zao.
And that's why I love that thief on the cross who repented of his sins.
Na ndio maana napendezwa na yule mwizi alikuwa msalabani.
Leave alone the other one who was mocking Jesus.
Wachana yule ambaye alikuwa na mwalimu Yesu.
That thief who said, Lord, when you enter your glory, remember me.
Yule mwizi alisema, Mungu, wakati unaingia katika nikumbuke.
And Jesus said, tonight you will be with me in paradise.
Na Yesu akasema, leo utakuwa nami paradiso.
So don't fear this death.
Usiogope hii kifo.
Don't fear to be crucified.
Usiogope kusulubiwa.
You are suffering, I understand.
Najua unapitia uchungu.
I am also suffering.
Napitia uchungu pia.
But this is not the end.
Hii si ndio mwisho.
Because as long as we are living right with God,
Maana kama tunaishi na Mungu,
after this death is eternal life.
Baada ya kifo hiki ni ufalme wa mbinguni.
And therefore God encouraged the thief on the cross.
Na Yesu akaweza kumtia moyo.
Jesus encouraged the thief, don't fear.
Yesu akaweza kumtia moyo yule mwizi.
I'm telling you the truth.
Akamwambia, nakwambia ukweli.
You are suffering, but it is temporal.
Najua unapitia uchungu, lakini hii ni ya muda tu.
It's only for a few minutes.
Ni kwa dakika chache tu.
Because after this, we are going to overcome death.
Maana baada ya hii tutaweza kushinda kifo.
And that's why the Bible has told us in the book of Hebrews that Jesus gave us victory over death
Na ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania, Yesu alipatia ushindi juu ya kifo
and freed us from all the fear of death.
na akataweza kutuokoa kwa hofu yote ya kifo.
And number one, let's go back to that. Those are very beautiful words. The Bible says, since the children have flesh and blood, he too shared in their humanity, so that by his death he might break the power of him who holds the power of death.
Hayo ni maneno ya kupendeza.
That is the death. How does he destroy the power of the devil?
Anaharibu kivipi?
Because of bringing forgiveness of sins.
Kwa kuleta msamaha wa dhambi.
He knows man has been given a second chance to repent and be forgiven.
Anajua mwanadamu amepatiwa fursa ya pili kusamehewa.
And when you are forgiven by God, He will no longer hold you, he will no longer condemn you.
Wakati unasamehewa hautahukumiwa tena.
When you are forgiven, you are healed.
Wakati umesamehewa unaponywa na unapatiwa ufalme wa milele.
And you are given eternal life. So the devil, let's go back there. Let's go back there. So the power of death is broken by the power of forgiveness.
Tunajua ya kwamba nguvu za kifo zinaondolewa na msamaha.
Yeah, and verse 15 says, and free those who all their lives were held in slavery by their fear of death. So Jesus knew that mankind was held in slavery by the fear of death.
Yesu alijua ya kwamba mwanadamu anakaa katika hukumu la kifo,
And therefore he chose to endure the worst death
na akachagua kupitia kifo ambacho ni kikuu,
so that people can be encouraged.
ili watu watiwe moyo.
So it doesn't matter what you are suffering.
Haijalishi kile unakipitia siku ya leo.
As long as Jesus has overcome the worst death.
Kama tunajua Yesu kwamba Yesu aliweza kupitia kifo kikuu,
Because after he died, he rose again.
maana baada ya kifo aliweza kufufuka tena.
And I've been fond of what Apostle John said in John Revelation 1:17 and 18.
Ufunuo 1:17-18.
There is something that encouraged Apostle John when he was suffering for the gospel.
Kuna kitu kiliweza kumtia moyo Yohana wakati alikuwa anapitia majaribu.
He had suffered persecution and was thrown in the island of Patmos.
Aliweza kupitia majaribu, akaweza kutupwa katika island la Patmo.
They had plucked out his eyes and they wanted him to be eaten by the wild animals.
Alikuwa amemtoa macho yake, na walitaka ya kwamba aliwe na wanyama wa porini.
But even without these physical eyes, Jesus revealed himself to John.
Lakini hata bila haya macho, Yesu aliweza kujionyesha kwake.
Yeah, and John says, when I saw him, I fell at his feet as though dead. Then he placed his right hand on me and said, do not be afraid. I am the first and the last. And then verse 18, I am the living one. I was dead, and now look, I am alive forever and ever. And I hold the keys of death and Hades. Jesus holds the keys of death and Hades.
Yesu ni yeye akona ufunguo wa kifo.
He has broken the power of sin, and as he broke the power of sin, he broke the power of death.
Aliweza kuvunja nguvu za kifo.
And that's why he is telling John, don't fear.
Na maana anamwambia Yohana, usiogope, usiogope,
Don't fear. Even at that time, this time you are not going to die.
hata wakati kama huu hutakufa.
They tried to kill John in many ways.
Walijaribu kumuua Yohana kwa njia nyingi,
But he died out of old age.
lakini alikufa kwa sababu ya umri.
Because we only die when God says.
Maana tunakufa wakati Mungu amesema.
And that's why Jesus said, I have the keys.
Na ndio maana Yesu akasema niko na ufunguo.
It is no longer the devil, it is I who has the power.
Sio shetani, ni mimi niko na nguvu.
The devil was trying to have the power because of causing people to sin.
Maana wakati mwingi Yesu alifanya shetani alifanya watu wadhimbi.
But if people can hear my words, they will be forgiven and they will enjoy eternal life.
Lakini watu wakisikia maneno yangu wataweza kufurahia ufalme wa milele.
So when we believe in Jesus, there is atonement, there is forgiveness.
Wakati tunamwamini Yesu, kuna upatanisho na kuna kusamehewa.
Because his blood on Calvary
Maana damu yake katika msalaba haikuwa kwa bure tu.
was not in vain. God said, the only ground of I forgiving human race is the blood of my son.
Mungu alisema ile njia nitaweza kumsamehe mwanadamu ni kupitia damu ya mwanangu.
How do we know that?
Tutajuaje hili?
Because he himself said so.
Maana yeye mwenyewe alisema haya.
Jesus, before he was crucified, he was telling his disciples, I'm going to die.
Kabla Yesu asulubiwe alisema haya. Anaambia wanafunzi wake kwamba nitakufa.
And they were not believing. How can you die?
Hawakuwa wanaamini utakufa kivipi.
And they were kind of confused.
Walikuwa wamechanganyikiwa.
They were seeing him raise the dead.
Walikuwa wanamuona akifufua wale walikuwa wamekufa.
They were seeing him heal the sick.
Walimuona akiponya walikuwa wagonjwa.
They saw him perform many miracles.
Walimuona akitenda maajabu.
How could he die?
Atakufa kivipi?
But what even made them, confused more?
Kile kiliwashangaza zaidi, aliwaambia
He told them, I will die death on the cross.
nitakufa kifo cha msalaba.
And they could say, no, how?
Wanajiuliza kivipi?
You have not sinned.
Haujatenda dhambi.
No, but you see, he told them, I would be rejected.
Aliwaambia
I will be rejected by the chief priests and the Pharisees and all the people.
watanikataa, watanikataa, wote watanikataa.
And that's why, even as he was taken before the Sanhedrin, he was taken before the chief priest and the teachers of the law, he was rejected.
Na ndio maana wakati alipelekwa kwa wakuu hao wote walimkataa,
And he was handed over to be crucified.
na akapatiana na ili aweze kusulubishwa.
But you see, Jesus, before he was crucified,
Lakini Yesu kabla haweze kusulubishwa
he had the Last Supper.
aliweza kushiriki chakula cha mwisho.
And that's what we will be celebrating in a short while.
Na hiyo ndio tutakuwa tukisherehekea dakika chache.
And that's the time he said he gave meaning to his blood.
Aliweza kupatiana maana ya damu yake.
Because my blood would be shed,
Maana damu yangu itamwagika,
that will be used for the forgiveness of people who trust in me.
ambayo itatumika kwa msamaha wa dhambi.
And that's why we have come to celebrate.
Na ndio maana tumekuja kusherehekea meza ya Bwana siku ya leo.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale
there were all sorts of sacrifices.
kulikuwa na dhabihu za kila aina.
But it's like God was saying, all these formalities are brought to an end.
Akasema ya kwamba haya yote yamefika mwisho.
I've brought now the New Testament.
Nimeweza kuleta agano jipya.
The New Testament, trusting not the blood of animals, but now trusting in the blood of Jesus Christ, the Lamb of God.
Agano jipya ni kutegemea damu ya Yesu Kristo msalabani.
And therefore, even today, when we come to Jesus,
Hata siku ya leo tunapokuja kwa Yesu,
we seek forgiveness through his blood.
tunatafuta upatanisho kupitia damu yake.
Shall we all stand before God?
Tuweze kusimama kanisa mbele za Bwana.
This is my prayer.
Hili ndio ombi langu.
Before even we partake of the Holy Communion, you open your mouth and worship God.
Kabla tushiriki meza ya Bwana, fungua kinywa chako muweze kumwabudu Bwana.
There is no other way you can be forgiven.
Hakuna njia nyingine unaweza samehewa,
It is by having a repentant heart.
ni kwa kupitia kwa moyo ambao ni wa kusamehea.
David said, sacrifices and burnt offerings you do not desire,
Daudi akasema ya kwamba hufurahishwi na dhabihu, lakini moyo ambao umevunjika hakuna wakati utaudharau.
but a broken heart you will never despise. Even today, the Lord is not despising a repentant heart.
Hata siku ya leo Mungu hadharau moyo ambao unanyenyekea,
Because the blood of Jesus will wash away all our sins.
maana damu ya Yesu itaweza kuosha dhambi zote.
Worship the Lord. Father, we thank you. We thank you. We adore your name. We magnify your name. Lord, we know that we've been reconciled. We've been forgiven by the blood of Jesus. And as we trust him and as we keep our faith alive, then we are reconciled to you. We are forgiven. And we know every blessing that comes with the forgiveness comes to us, oh God. And we know through the blood of Jesus, you have restored our relationship back to you. And Lord, you bless us, you heal us, you release every blessing together with Jesus in our lives. We thank you. We honor your name. And Father, thank you that you have brought us together. And we pray that Lord will forever remain loyal to you, remain faithful to Jesus, who has become the atonement for our sins. We thank you. Tuko mbele za Bwana. We are before God, and as we humble ourselves before you, it's good to realize that Jesus is with us. He said, 2, 3 gathering in my name, I'll be with them. You have a special need. I want to tell you, Jesus is present with us, even as we celebrate his sacrifice on the cross for our sins. Are you there? You have a special need. You've come in the house of God. You feel unwell.
Unasikia kuna jambo ambalo unahitaji kukabidhi mbele za Bwana kabla hata hatujashiriki mwili huu wa Yesu. We are here to bless. We are here to pray. We are here to trust God together with you. Uko hapo, inua mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu aone mikono hiyo na aweze kukutana na hoja zenu. May the Lord locate you with whatever you are telling him through the way you've raised your hands, and may you be rewarded by God. May the Lord have mercy on you. Baba wetu, katika jina la Yesu twasema asante. Asante kwa sababu naelewa mahitaji haya ambayo yameakilishwa na mikono hiyo. Na naomba Bwana uwatendee kulingana na matakwa ya mioyo yao. Walio wagonjwa na wapone. Bwana ukawainue, ukawatende makuu. Lord, we pray for special breakthrough. May you bless your people, God. And in accordance to their needs, Lord, we know through Jesus all things are possible. May you perform your wonders. May you, Lord, see them through. You are Jehovah Jireh. You are Jehovah Rapha, the Lord who is able to meet us at the very point of our needs. Pray for your people that they may be strengthened in the Lord.
Be it unto me according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon my heart.